Hii ni Sports Zone ya Nakivona Sports.
Kwa mkao wa utulivu na fikra kinifu, karibu tupige mbizi katika bahari ya maarifa na mazungumzo yenye tafasiri pana ya soka, na hii ni Nakivona Sports. Karibu kwenye Sport Zone, eneo pekee ambalo tunakuletea tathmini, uchambuzi wa kina kwa dakika takriban 30, na leo tunakwenda kuzungumza kwa kina michuano mikubwa ya CRDB Bank Federation Cup, lakini pia tutakwenda kuigusia klabu ya Kagera Sugar, wanasupa Nkurukumbi wenye makazi yao kule kaskazini magharibi mwa Tanzania. Tutakwenda kumtazama Juma Kaseja Juma, lakini bila kusahau mchezo wa NBC Premier League, Dodoma Jiji watakaribishwa na Simba Sports Club katika uwanja wa KMC hapa hapa Mwenge jijini Dar es Salaam. Nikukaribishe na nikwambie tu niko hapa na mchambuzi mahiri, mtaalamu wa kuweza kudadavua machache kuhusiana na mchezo wa soka, lakini nikuhakikishie tu kwamba hana kitu chochote ambacho kinampa hofu kuhusiana na kulichambua kabumbu. Jina lake ni Godlisten Muro. Vile ambavyo anachambua ni sawasawa na anavyofundisha mathematics akiwa darasani. Leo ndio ambaye atakwenda kutupa tafasiri pana ya mchezo wa soka, na nikwambie tu kwamba Sport Zone inapewa nguvu kubwa sana na City Institute of Dar es Salaam, bila kusahau Kilimanjaro Institute of Health. Hizi ni taasisi ama vyuo bora kwa elimu na maendeleo yako, mtazamaji wa Sport Zone, na nikwambie tu kwamba ndivyo ambavyo tunakwenda kuifungua leo yetu kwa kipindi hiki bora cha Sport Zone. Hapa nipo na Godlisten Muro. Godlisten Muro, salamu alaikum.
Waalaikum salamu Hamisi.
Vipi hali yako mzee?
Kitambo sana, Mungu ni mwema.
Hatujaonana muda mrefu kweli kweli.
Kuna wakati tulikuwa tunakutana kwenye engo ile na ile, leo tuko kwenye engo hii.
Au sio?
Mimi nimefurahi sana kukuona tena.
Na mimi nimefurahi pia mzee na kuona unaendelea kuweza kuiwakilisha vizuri uwanda huu wa soka. Na tunakwenda kuwatazama Simba Sports Club baada ya michezo miwili kuweza kupigwa siku ya Jumanne na Jumatano. Tumwangalie Simba Sports Club ambaye aliwakaribisha TMA Stars katika dimba la KMC pale na kuweza kuondoka na mabao 3-0. Lakini moja kati ya kitu ambacho nataka nikifahamu, lakini pia itakuwa ni faida kwa mtazamaji wa Sport Zone kupitia Nakivona Sports. Moja kati ya mabadiliko ambayo anafanywa na kocha Fadlu Davids ni upande wa ubavu wa kushoto ambapo anakaa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Ilikuwa aghlabu sana kuweza kuwaona mashabiki wa klabu ya Simba wakilizungumzia eneo hili hasa anapokuwepo Mohamed Hussein, lakini ni mara ya kwanza Mohamed Hussein akiwa bench, mashabiki wa Simba hawakomenti chochote.
Yeah.
Hii ni kutokana na ubora wa Valentine Nouma ambaye alifunga bao la kwanza katika mchezo ule, au ni vipi?
Hamisi Yero umekuja na engo nzuri sana. Ukiachana na performance yao iliyokuwa bora dhidi ya TMA Stars, lakini nafikiri kwa baadhi ya position ambazo Simba zilikuwa zinaumiza kichwa msimu huu zimepata tiba nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Ukigusa hata ile eneo alikuwa kina Sadio Kanouté, kina Babacar Sarr, leo wako kina Kagoma wanafanya shughuli zao na watu wametulia.
Ndio.
Lakini upande ambao ulikuwa unaonekana umekosa solution ya kudumu, kupata utatuzi ule wa kudumu, ilikuwa ni kwa Mohamed Hussein Zimbwe, kwa sababu kuna nyakati alishacheza pamoja na Asante Kwasi, unakumbuka vema, anatoka Lipuli, na watu wakiamini Asante Kwasi angeweza akatengeneza backup nzuri ya muda mrefu kama mbadala wa Shabalala.
Ndio. Ndio.
Wakaenda baadaye Gadiel anatoka Azam anakwenda Young Africans, baadaye akavuka mtaa pale Kariakoo akaenda Simba, lakini bado hakuonekana kufiti kwenye kumpa challenge Shabalala.
Ndio. Ndio.
Na wakati mwingine sio tu kumpa challenge, ni kuifaa timu inapokuwa kwenye mashindano mengi.
Ndio.
Kuna mashindano ya Afrika, kuna mashindano ya ndani haya domestic competitions, ikiwemo kama haya ya CRDB, ikiwemo ya ligi kuu.
Ndio.
Sasa Shabalala anaweza akawa amepata labda majeraha, anaweza akawa labda ana ile disciplinary issues, kwa maana mambo ya kinidhamu ya kiwanja.
Ndio.
Umecollect kadi tatu za njano, umepata kadi nyekundu, japo kwake imekuwa haitokei kwa sababu ya nidhamu aliyokuwa nayo.
Ni nadra sana. Ndio.
Nani ambao alikuwa anaweza kuwapa Simba wakati wa kuwa na usingizi mnono wakiwaza mechi inayofuata atakosekana?
Ndio.
Nafikiri ni kijana kutoka Saint Eloi Lupopo. Utakumbuka wakiwa Saint Eloi Lupopo Kongo, yeye na Shadrack Isakaboka ndo walikuwa wanapishana kwenye eneo la fullback ya kushoto.
Ndio.
Huu ni Burkina Faso, kwa maana Valentin Nouma.
Ndio.
Lakini mara zote ambazo amekuwa akipewa nafasi, huwa siku zote hatuangalii performance anayokuwa nayo, tunaangalia mentality yake ikoje. Mentality ni namna akili yake ambavyo ameitwist kuelekea kwenye mchezo husika.
Ndio.
ama kwenye msimu husika. Valentin Nouma, moja kati ya vitu bora kwake ni kwamba bila kujalisha anapewa muda gani wa mchezo, bila kujalisha anapewa mechi ngapi katika kipindi fulani, ameendelea kuwa professional. Mchezaji professional ni yule ambaye hata ukimpa dakika 2 atakupa discipline ile ile. Ukimpa mechi nzima atakupa discipline ile ile. Ikitokea run ya michezo 10 anakaa tu kwenye bench, mchezo wa 11 ukampa, it's like alicheza yote 10 iliyopita.
Ndio.
Ndio vitu positive ambavyo mara nyingi huwa tunavitazama kutoka kwa wachezaji. Sasa hicho ndicho kitu ambacho kinaweza kuwa kinamdrive Nouma kuwa katika ubora huo, kwa maana sitafsiri kile nilichokikuta, kwa maana ya kuna mtu ameshajimilikisha ile namba, lakini nikipewa nifanye kwenye eneo ambalo napaswa kulifanya.
Ndio. Tufanya kwa jitihada zote.
Anaisaidia timu sana kwenye kujilinda, yuko compact sana, yani ni mgumu.
Ndio.
Tunasema miongoni mwa walinzi solid, ukimwona anavyokwenda kuchallenge mipira ya chini, ukiona anavyokwenda kuchallenge mipira ya juu, aerial duels na ground duels, unamwona anavyofika kwa mpinzani 50 kwa 50, yuko tough kweli kweli.
Ndio.
Hicho ni kitu namba moja, kwa sababu primary role, jukumu namba moja la mlinzi yoyote ni kwenye kujilinda. Haya ambayo yanaongezeka kwenye modern football, soka la kisasa, ni katika kuongeza tu kufidia baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawa vinakosekana kwenye timu.
Ndio.
Lakini namba mbili, ile jukumu la kwenda kushambulia analifanya kwa kiwango kizuri sana, na mambo matatu anayafanya beta. Kwanza, namna ambavyo anafanya movement kuelekea mbele, maana yake anakaa kwenye system ya timu vema.
Ndio. Ndio.
Timu ina possess Mavambo, yupo Kagoma, sio Kejefa, wanaumiliki mpira kwenye duara, yeye lazima awe ameshavuka mstari wa katikati kutoa option kwenye upande wa kushoto, kuruhusu winga aweze kuingia ndani kama namba 10 ama mshambuliaji asilia upande ule winga anaoondoka yeye aweze kwenda. Hiyo ni namba moja. Lakini namba mbili, delivery yake. Delivery ni nini? Hamisi, huwa kuna aina ya misosi fulani wanakuambia bwana tunafanya delivery. Maanake kutoka jikoni mpaka inakufikia,
Ndio.
unaipata ikiwa salama na rahisi kwa matumizi.
Ndio.
Valentin Nouma naye anafanya delivery nzuri sana, kwa maana mipira yake mara nyingi inayotoka kutoka eneo la pembeni anapocheza yeye au awe ni hapa ndani kwenye half space, ana deliver sana mipira vizuri, kwa maana ya crosses zake kwenda ndani.
Ndio.
Crosses zake zina uzito, tunasema ile magnitude ya ile mpira ambayo anaicross yeye.
Ndio.
Lakini namba tatu, amekuja kutoa kitu cha ziada kwenye michezo kadhaa, hasa hii ya CRDB. Umeona hata mchezo dhidi ya TMA juzi, si tu anafunga kwenye open play, anafunga kwenye mipira ya kutenga, kwenye set piece.
Ndio. Ndio. Set pieces.
Na hapa faida unayokuja kuipata zinaweza zikawa set piece za aina tatu. Inaweza ikawa ni penalty, japokuwa Simba imekuwa na penalty takers wale wa kudumu kina Jean Charles Ahoua, akina Ateba na kadhalika.
Ndio.
Lakini kuna hii mipira nje ya boksi ambao wakati mwingine viungo wanaweza kuwa wanaweza kufanya vema, lakini Nouma umeona kitu alichokifanya dhidi ya TMA ni faida nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo ukiacha mipira pia ya kutenga kwa maana free kick pamoja na penalty, lakini kona nyingi anakwenda kudeliver yeye, kwa sababu intensity ya cross yake inafika kwenye maeneo sahihi kwa mshambuliaji ama mchezaji yoyote kwenye eneo la box kutap in na kufanya mazingira ya timu katika kushambulia kuwa mazuri.
Ndio. Ndio. Maamuzi. MURO, turejee hapa hapa katika klabu ya Simba. Ardhi ya Kigoma pale katika dimba la Lake Tanganyika ina kumbukumbu nzuri ya msimu uliopita baada ya Simba Sports Club kufurumushwa na kutolewa katika michuano hiyo dhidi ya klabu ya Mashujaa kwenye mikwaju ya penalty.
Kabisa. Yeah.
Kikosi cha Simba cha sasa, current performance yao, lakini pia ubora wao, safari yao naiona ikienda kubeat hadi fainali ama kuna kikwazo ambacho wanaweza kukutana nacho, kwa sababu Simba Sports Club katika michuano hii haina rekodi nzuri ukilinganisha na klabu kama Azam au Young Africans.
Lakini unajua wao ndio wa pili kwenye makombe mengi ya CRDB, kwa maana ana matatu sasa, sio?
Ndio. Ndio.
Wakati Young Africans ana manne ambaye ndio kinara.
Ana manne.
Kwa hiyo kwenye eneo la records bado yeye ana challenge pale kwenye bingwa wa kihistoria.
Anamkimbiza Yanga. Title contender.
Yes, lakini kwa maana ya kilichotokea msimu uliopita na msimu wa nyuma ambao Simba aliondolewa na Azam kama unakumbuka vema, lakini msimu uliopita ilikuwa Mtwara na Ngwanda sijaona, lakini msimu uliopita ilikuwa pale Lake Tanganyika dhidi ya Mashujaa.
Ndio. Yeah. Mtwara ile ilikuwa. Lake Tanganyika Kigoma.
Mashujaa ambaye aliwahi kuitoa Simba kwenye akiwa daraja la kwanza na akaitoa akiwa kwenye ligi kuu.
Yeah. Ligi kuu.
Nafikiria ndio maana reshuffle imefanyika kubwa.
Simba iliyoondolewa msimu uliopita na Mashujaa na hii kuna mabadiliko makubwa sana yametokea. Angalia upande wa ligi kuu alichokifanya, ndio best defensive team, ndio timu ambayo ina defense bora.
Ndio.
Wameruhusu mabao 8 so far, michezo 22. Sio masihara, amini michezo 21.
Ndio.
Sio kitu ambacho unaweza ukakirate kwa kiwango cha kawaida. Ndio maana mimi kila nikimtazama Fadlu kwenye namna ninavyo analyze mambo ya Fadlu, namtazama Fadlu namba 1 kama mtu ambaye ametengeneza ngome bora ya kujilinda. Yaani kabla sijamtazama Fadlu anafunga vipi, hawa kina Ateba, kina Mukwala wako form, kina Ahoua, mimi nimemtazama sana Fadlu kwenye engo ya kujilinda.
Ndio.
Sasa timu ambayo inaweza kujilinda vizuri kwenye mashindano huwa ina probability kubwa, yani ule uwezekano wa asilimia kubwa ya kuprogress kwenda hatua zinazofuata, kwa sababu ili uweze kufuzu mara nyingi, kwanza namba 1 usiweze kuwa mtu wa kuruhusu.
Kuruhusu. Yeah.
Huko mbele kinachoendelea mara nyingi ni kazi ndogo ya eneo la juu kufunga hata bao lako moja.
Ndio.
Umeona hata kwenye ligi kuu mfano hai dhidi ya Pamba, dhidi ya Mashujaa, dhidi ya Dodoma Jiji, dhidi ya JKT.
Ndio. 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 JKT.
Timu inashinda 1-0. Lakini hapo unakuja unauliza, okay, kwa nini timu inashinda 1-0 lakini inavuna point 3? Ukuta pia unafanya kazi yake vyema. Na unaona siku ambayo ukuta ukidelay kufanya kazi yake katika kiwango kizuri, huwa unaona mabao yanaruhusiwa zaidi ya mawili. Unaona mechi dhidi ya Coastal ya raundi ya kwanza 2-2, mechi dhidi ya Azam 2-2, mechi dhidi ya CS Constantinois kutoka Algeria 2-1 ile ya kule.
Mechi Coast ya Azam. Yeah. Algeria.
Kwa hiyo utaona siku defense ikiwa imeshake kuanzia na defense hapa hatuzungumzi tu wale watu wanne na golikipa mpaka hawa viungo wa ulinzi. Timu inavyokaba kwa ujumla. Bahati mbaya ni kwamba siku hizi defense ikifanya bora wanasema timu ile ina ukuta mzuri ama ina ukuta mbaya inafanya vibaya. System ya soka la kisasa timu inajilinda timu nzima. Ni system ya timu, mechanism ya kitimu kwenye kujilinda. Kwa hiyo kwa Fadlu kwenye hicho na swali uliloliuliza kuelekea kwenye progress ya mashindano, hatua zinazofuata, kwa namna ambavyo timu yao imekuwa beta kwenye namna inavyojilinda. Kwa sababu namna ya kushambulia ile ni timu kubwa. Mechi nyingi inakuwa ya kwanza yenyewe kwenye mchezo.
Ndio. Ndio.
Kwa kama yenyewe inakuwa ina privilege ya kuwa ya kwanza kwenye mchezo kutokana na ubora wa mchezaji mmoja mmoja, ubora wa benchi la ufundi, ubora wa kimbinu.
Ndio.
The best tunachokiangaliaga, je, ikifikiwa inafanya nini? Ikiwa inafikiwa kwenye eneo lake, nini inachokifanya? Hicho ndicho kitu ambacho kinaweza kikakupa sababu milioni kuona timu inaweza ikaprogress, ukiachana na zile surprises za football ambazo huwa haziepukiki, zipo na zinaendelea kuwepo kwa ajili ya kufanya mpira wa miguu kuwa ni mchezo wa kuuheshimu.
Ndio. Muro, tumalizie hapo.
Naam.
Mpinzani ajaye katika CRDB Bank Federation Cup kwa Simba Sports Club ni Bigman.
Naam.
Tunamzungumzaje kwa dakika takriban 2 zilizosalia?
Yeah, Big Man amesurprise pia. Miongoni mwa vigogo waliotolewa kutoka ligi kuu ni Tanzania Prisons.
Tanzania Prisons, yeah.
Na Prisons ndo alikutana na Big Man kwenye hatua iliyopita. Kwa hiyo sitaki kuamini kwamba ni kwa sababu Prison walikuwa hawako kwenye kiwango kizuri. Wanashika nafasi ya 15 kwenye ligi kuu.
Yeah.
Haimaanishi ndiyo njia yao kutolewa na Big Man. Bado tunaweza tukaangalia Big Man walikuwa bora wapi.
Yep.
Bahati mbaya watu tukizizungumza hizi timu za madaraja ya kawaida zikishinda mchezo, tunatafuta timu fulani kubwa ilifeli wapi.
Ndio.
Hatutafuti timu ndogo hii iliyofanya surprise ilifanya homework assignment yake beta kwa kiasi gani.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri ni miongoni mwa mechi bora, na uzuri wa hiyo mechi inakuja wapi? Ni rahisi Big Man kupata details za Simba kwa sababu anaiona kila siku kwenye TV, anaangalia mechi zake every single day. Lakini Simba anaweza akawa na details chache sana kuhusu Big Man, akawa na vitu vichache kwa sababu ni mara ngapi wanapata nafasi ya kuitazama Big Man ikicheza kwenye championship. Ukumbuke ilikuwa ni timu inayotoka Shinyanga na inavyosemekana ilikuwa ni Mwadui zamani.
Ndio.
Kwa hiyo katika zile exchange za kibiashara ya soka inafahamika siku zote ilivyo, sio?
Ndio.
Kuna wakati hata kina Marumo Gallants walinunua jina kutoka kwenye timu zingine, sio?
Ndio.
Black Stars hii unaona ilikuwa IF. Kwa hiyo ni yale maisha ya kawaida. Sasa wana material nzuri, ndio maana wanacheza hatua ya 16. Ukitaja timu ziko championship ambazo zimefanikiwa kucheza 16 bora, hutamwacha anaongoza championship Mtibwa, Mbeya City, Big Man.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo bado wana surprise nzuri, na timu ambazo wanacheza nazo huna details nazo. Mara nyingi wafanye wateseke kwanza kwenye mchezo, kitu ambacho Simba alifanya dhidi ya TMA, wafunge mapema, wafanye watengeneze makosa mapema, watatoka kwenye ile plani yao ya mwanzo ya kwamba tunakwenda kucheza game ambayo tutawapa game nzito, badala yake wanaweza wakatoka kabisa kwenye ile plani.
Ndio.
Kwa hiyo ndio timu kubwa zinazofanya, lakini lazima uheshimu kuwa kwenye 16 bora. Ni statement kwao ambayo sio ya kuipuuza.
Shukrani sana na tuweke utuo hapo, alafu tutakuja kurejea mtazamaji. Hii ni Nakivona Sports na nikwambie tu tupo kwenye jahazi la Sports Zone, na jahazi la Sports Zone bana linapewa nguvu kubwa na City Institute of Dar es Salaam, lakini bila kusahau Kilimanjaro Institute of Health. Hii ni taasisi ama vyuo bora kwa elimu na maendeleo ya taaluma yako. Twende break fupi, alafu utakuja kurejea hapo. Naam, hivi ndivyo ambavyo tunarejea mtazamaji wa Nakivona Sports, na hii ni Sports Zone, na nikueleze tu kuwa tunaendelea kudadavua na kuchambua machache kuhusiana na soka letu la nyumbani. Tupo tunauzungumzia mchezo wa Young Africans ambao walikuwa dimbani kwa dakika 90 wakiwakaribisha Coastal Union Mangush kutoka kule mkoani Tanga, lakini kwa sasa makazi yao yako mkoani Arusha. Wao waliweza kufungwa bao 3-1, huku Maxi Mpia Nzengeli, kijana ambaye Watanzania wengi wanafahamu kama Mbappe wa Kindu, alifunga mabao mawili na kuwa man of the match. Na niko hapa na Godlisten MURO kwa ajili ya kuweza kuchambua kwa kina mchezo huo, lakini kuweza kufahamu ni namna gani ambavyo Young Africans walikuwa bora na kuondoka na ushindi huo, na Yanga wanakwenda kukutana na Songea Football Club. Je, safari yao ya kuhakikisha wanarejesha tena kabatini kombe la CRDB Bank Federation Cup ambalo walilipoka kwa mara ya kwanza kule visiwani Zanzibar mbele ya Azam. Sport Zone bana inapewa nguvu kubwa na City Institute Dar es Salaam, lakini bila kusahau Kilimanjaro Institute of Health, na hivi ni vyuo bora kabisa vya elimu, lakini pia taaluma yako ya afya. Lakini pia tunapewa nguvu kubwa sana na Bejes Logistic Company Limited. Hawa ni miamba ama mwamba wa bahari, ni wasafirishaji wa bidhaa mbalimbali. Hao ndio ambao wanatupa nguvu kubwa kwenye Sport Zone ya Nakivona Sports. Godlisten MURO huyu hapa kwa ajili ya kuweza kutupa mambo ya kinifu, mambo matamu kweli kweli. Bana Godlisten MURO, tumetoka kupata kidogo cha kusawijisha koo.
Naam Hamisi. Ah, sahihi kabisa.
Kwa sasa tunakwenda kuwatazama Young Africans ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri hasa wa matokeo ya mabao mengi.
Kabisa.
Walikuwa dimbani dhidi ya klabu ya Coastal Union. Wanajuana vizuri hawa, walishawahi kucheza fainali 2021 22 au 2021 ilikuwa
Finali. Ilikuwa 21-22 kwenye ubingwa wa kwanza wa Young Africans, amini kwenye ubingwa mmoja kati ya mara tatu mfululizo za Young Africans dhidi ya Coastal Union.
21 22. Ulikuwa dhidi ya Coastal Union, moja kati ya mechi dume kweli kweli.
Sana.
Tuanzie na kikosi cha Juma Mwambusi, bado anajitafuta hasa ukitazama nafasi yao katika NBC Premier League, lakini jana waliweza kuruhusu mabao ya mapema sana, na moja kati ya kitu ambacho nilifanikiwa ni kuzungumza na mwalimu Juma Mwambusi, anakuambia vijana hawakuwa na umakini mkubwa hasa kwa dakika za mapema. Kwako Godlisten MURO, unalitazama lipi hasa ambalo lilipelekea kuweza kuruhusu mabao ya mapema lakini kupoteza mchezo kwa ujumla Coastal Union?
Na mimi siamini kama waliweza kuruhusu, walilazimishwa kuruhusu.
Walilazimishwa. Kwa nini walilazimishwa?
Walilazimishwa kuruhusu. Quality ya timu unayokutana nayo inaweza ikakulazimisha
Ndio.
uwe beta kwenye mchezo ama uonekane wa kawaida kwenye mchezo. Sikuona namna ambavyo Coastal alikuwa anatoa upinzani wa 100% kwenye mchezo.
Ndio.
Yani unajua ukizidiwa kwenye ubora wa wachezaji, mchezaji mmoja mmoja ndani ya kiwanja, tunasema wewe fanya yale matendo ambayo unaweza ukawazidi, hasa kupambania mipira ya 50 kwa 50, kimbia kilomita nyingi kuliko mpinzani wako aliyekuzidi ubora, kuwa beta kwenye matumizi ya nguvu, lakini ishi kwenye mpango kazi wa mwalimu full time.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nje ya hapo utapishana nao, alafu wao watakuonyesha nafasi wanazozipata, wana convert, wanakufunga. Wewe unaweza ukatengeneza hata nafasi 5 6, lakini tofauti yako na yeye itakuwa kwenye kuzitumia hizo nafasi. Sasa kwa namna ambavyo Coastal walicheza mchezo wao dhidi ya Young Africans wa ligi kuu, wakafungwa 1-0 pale Sheikh Amri Abeid.
Ndio. Sheikh Amri Abeid.
Kama unakumbuka vema, alikuwa ni Baleke au Aucho, yes.
Ile goli la Baleke, la Jean Baleke, kona.
Kuna upinzani waliutoa ambao unasema ile ni solid competition.
Ndio.
Walikuwa wagumu kabisa kwenye upinzani ndani ya kiwanja. Lakini jana unawaona kama vile wanahisi wanaweza wakavuka kwenye hatua hiyo kwa kucheza kawaida, kwa kupishana na Young Africans, kitu ambacho kimetengeneza mianya mingi sana. Nilikuwa naangalia gepu la Lameck Lawi na Abdallah Dennis Michael na viungo wao kina Semfuko.
Ndio.
Unasema hii ni timu ambayo ina malengo ya msimu huu kwenye hii kombe la CRDB Federation Cup kufika mbali, ama wamekuja kukamilisha ratiba, shughuli ishie pale?
Ndio.
Kwa sababu unacheza na Young Africans unategemea Miongoni mwa vitu ambavyo tutavipata kutoka kwenu ni kila nyakati zile kamera zinazorusha mechi zikiwaonyesha kwenye nyuso zenu, tuwaone muda wote kama vile kuna kitu mmeibiwa vile, kwa hiyo mnakitafuta kwa hasira.
Wapambanaji. Watchers.
Lakini sikuona kama namna ambavyo wanatupa ile game tough kama ambavyo walitupa kwenye ligi kuu, kama ambavyo umegusia 3-3 Sheikh Amri Abeid, finali Sopu anapiga hat-trick, wanakwenda kwenye mikojo ya penalty ndo wanafungwa na Young Africans.
Yeah. Ndio. Wanafunga.
Young Africans anachukua ubingwa wa kwanza, afu mara mbili zilizofuata akachukua dhidi ya Azam kwa Kwani pale na Zanzibar.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa Coastal walivyocheza dhidi ya Yanga, unasema Yanga alitekeleza kile alichokifanya. Na hapa ndio kinakuja kile kitu kinachoitwa intensity.
Ndio.
Bahati nzuri kwenye elimu ya ukocha kuna kitu tunajifunza, intensity ya mchezo na intensity ya timu ni vitu viwili tofauti. Kwa maana ukitafsiri intensity itakuwa ni nguvu na kasi ndani ya kiwanja. Young Africans anaweza akawa alikuwa ameseti standard yake ya kila siku anapocheza, lakini Coastal hakusababisha tuone intensity ya mchezo kwa sababu hakuja kwenye standard ya Yanga, alicheza chini ya ile standard.
Ndio.
Kwa hiyo ukawa unaona intensity inapatikana kwenye timu moja tu ambayo ni Young Africans. Probably wakiwa wanatengeneza intensity timu moja, timu nyingine itasababisha itafanya makosa mengi.
Ndio.
Mengine ni yale tunasema ni makosa ya kawaida ya kimchezo. Kuna matukio utayachelewa, utafanya fouls, zitatengenezwa fouls kama ni penalties. Kuna matukio utachelewa, pasi ambayo ulitakiwa uende kuintercept umechelewa, ni through ball ambayo ni assist kwa mtu. Angalia bao analofunga Mzize, kafunga bao ndani ya sita.
Ndio.
Ndani ya sita manake ni nini?
Pasi ya Dube.
Yaani wewe ni timu ambayo inaonekana ya pili kwenye mchezo, unapishana na timu ya kwanza mpaka inakufikia kwenye sita. Ukuta wako ule wa eneo la kiungo umejilinda vipi?
Yeah.
Ukuta wako kwenye eneo la ulinzi umejilinda vipi mpaka unafika ndani ya sita na unafungwa bao?
Kwenye
Max kuna bao lingine amefunga ndani ya box.
Ndio.
Maana yake ni kwamba timu inaweza ikafanya touches, miguso ya mpira kwenye boksi lako, una watu wangapi? Hata zile kanuni za kujilinda wanasema principles of defending ziko karibia 7.
Ndio.
Sijui depth, delay, compactness na kadhalika. Basi tuangalie mna namba kubwa kwa maana ya depth. Unaweza ukawa timu ya pili kwenye mchezo alafu kila wakati unakutwa kwenye box yako una namba ndogo.
Ndio.
Wewe mechi umeidharau. Sivyo?
Ndio.
Lakini wao ambao ndio wanaonekana timu ya kwanza, wao wameheshimu kila plani yao. Tukivuka mstari wa katikati, Boka na Israeli mtakuwa kwenye maeneo fulani. Viungo wetu hapa, of course unazungumza hawa kina Max, kina Aucho na kadhalika, watakuwa kwenye eneo fulani.
Aucho.
Sasa kama wao wanaweza wakatimiza zile pattern zao za kiuchezaji, wewe wanakukuta kila saa una namba pungufu, probably lazima watakuadhibu. Kwa hiyo kwa Young Africans walifanya matukio yao sahihi dhidi ya timu ambayo haikukubali kuamua kucheza kwa kuheshimu daraja la timu wanaocheza nao. Kwa hiyo ni Coastal ambao miongoni mwa nyakati wamecheza football ambao unasema haifanani na timu ya ligi kuu.
Ndio.
Probably ni jana. Hata of course walipata bao la nje ya boxi.
Kwa ni mkwaju mkali ule pia.
Of course Msheri akashindwa kuweza kucontrol, lakini bado unasema kwa nini ndani ya dakika 15 umesharuhusu mabao mawili? Plani yako tayari imeondoka pale. Nini mlikuja nacho? Mlikuja na nyie kupishana muone kama mnaweza mkafunga bao, ama mlikuja kucontain kwanza mchezo muweze kuingia kwenye momentum ya game?
Ndio.
Kwa kuruhusu mabao ndani ya dakika 15, kitu ambacho hata majirani zao Kariakoo Simba walikifanya kwenye hizi timu za madaraja ya chini dhidi ya Kilimanjaro Wonders, dhidi ya TMA, kusababisha ndani ya dakika 15 tu huo umeshawafunga.
Ndio. Ndio.
Na hiyo ni plani ambayo timu nyingi zinaweza zikaingia kwenye huo mtego wa Simba na Yanga. Games zinapoanza mapema sana wanatengeneza mazingira ya kukufanya wewe uwe inferior, uwe mdhaifu kwenye mchezo. Usiamini tena kwenye mpango wako, utoke upanic. Coastal walisababishwa kwenye hiyo mabao mawili ndani ya dakika 15.
Ndio.
Nafikiri mimi pale pale kuna mtu alikuwa anazungumza naye akamwambia mechi ilikuwa imeishia pale. Hakuna kitu kipya ambacho utakiona kwenye mchezo.
Tumzungumze Gift Ali, tumzungumze Semfuko Charles pamoja na mabadiliko ya Mwalimu Juma Mwambusi, Lucas Almeida Kikoti baada ya kuingia. Lakini tukiangalia kwa upande wa bato nyingine, Khalidi Aucho, Maxi Mpia Nzengeli na Duke Abuya. Hii bato ilikuwa ni bato ya kiume hasa kwa dakika 45 za kipindi cha pili. Mchezo ulikuwa umetulia, lakini kila mmoja alikuwa anaonyesha ufundi wa namna yake. Nini ambacho pengine walikiexpect Coastal Union? Kuna muda walikuwa wanacheza vizuri, lakini uhaba wa kutengeneza nafasi pengine tunaweza kusema haukuwa bora sana.
Na Hamisi, unajua umemtaja Aucho, umemtaja Max, umemtaja Abuya.
Ndio.
Faida unaweza ukaipata kwa Abuya na Max, ndio makocha wengi sana wa kisasa wanapenda. Mchezaji ambaye yuko mechanical, yani kama mashine.
Anafanya kazi bila kuuliza kwenye benchi la ufundi, bwana kuna yote anakuja kunipokea.
Ndio.
Yaani ukimwangalia Duke na Maxi walivyokuwa bize uwanjani, wewe ukiwa kocha wa timu pinzani unaangalia benchi lako, unaangalia ndani ya kikosi chako kinachoanza, kuna mtu anaweza kuweza kufanya kazi ya kukimbizana na hawa muda wote, kwa sababu hawasimami kwenye eneo moja.
Ndio.
Maxi na Duke muda wote utamuona kwenye fullback, kwenye wing, kwenye ndani hapa kwenye boxi, amerudi ndani kwenye boxi lake kuokoa.
Si.
Ni wachezaji ambao mara nyingi wanafikirisha sana kudili nao uwanjani, kwa sababu hasimami kwenye eneo moja.
Ndio.
Kama ingekuwa kiatu chake kile kwenye meno ya viatu zile studs zimewekwa labda muhuri wa jina lake, ingekuwa uwanja mzima unasoma muhuri wake, kwa sababu hakai kwenye eneo moja, sivyo?
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Sasa wachezaji wa design hiyo wanakuwa ngumu kudili nao, kwa sababu utalazimika wewe utoke kwenye position ambayo ni ya kimfumo wa kitimu uwafate walipo.
Ndio.
Ndio hao unawataja kina Gift Ali, kiungo ambao mara nyingi Coastal wanamtumia kama kiungo wa chini.
Ndio.
Yuko energetic sawa, lakini hayuko mobile. Yaani ana nishati kubwa uwanjani, anaweza kugongana akapora mipira, lakini hayuko mobile, hafanyi movement, hatembei kwenye maeneo mengi. Unamgusa Semfuko, ambaye Semfuko ukitazama nyakati zote ambazo amekuwa bora, lazima Triple G umuone ndani ya kiwanja.
Ndio.
Gerard Grayson Gwalala.
Gwalala.
Mara nyingi nyakati zote ambazo Grayson amekuwa sio anauguza majeraha, hayupo kwa muda mrefu sana Coastal, sioni tena energy ya Semfuko.
Ya, yuko majeraha.
Yaani ndio maana kuna baadhi ya makocha wakipewa timu huwa wanaondoka na pacha zao walizozizoea. Anakuambia ingieni gharama, sajilini hawa wote wawili na wataka kwa pamoja.
Ndio.
Sasa kwa eneo hilo unampata Aucho ambaye ndo center, ndo sheli ya timu, ambapo ndipo timu inajazia mafuta pale iendelee na safari zake.
Ndio.
Alafu unapata watu wawili ambao muda wote wanakimbia kwenye maeneo, wanaskani kushoto, kulia, ndani ya hii mistari ya ndani, wanapiga pasi, wanafika kwenye eneo la mpinzani. Lazima utasababishwa, utakaba sana, na hakuna kazi ngumu inatafsiriwa duniani na wachezaji wazoefu, makocha wazoefu. Wanakuambia kazi ngumu duniani ni kukaba muda wote kwenye mpira. Yaani hiyo ni kazi ambayo kuna muda utafika utasarenda, utanyoosha mikono, ndo pale kwenye kusarenda ndo unakuta makosa yanafanyika ya kuchelewa moment ya mpira, fouls ambazo zinaweza zikawa dangerous kwenye maeneo yenu, lakini nyakati zingine ni kuondolewa kwenye mfumo ambao mlipangiwa wa kujilinda.
Ndio.
Mmeshaparaganyika, huyu kashamtoka kamfuata Maxi, huyu amemfuata Duke Abuya. Pakishakuwa wazi, tegemea beki wenu watakuwa kila saa wako exposed, wanakutana na strikers, wanakutana na washambuliaji wa timu pinzani. Ndicho kitu ambacho kilikuwa kinatokea kwa jana. Na bahati nzuri, Aucho anapokuwa na hawa kina Maxi, kina Mudathiri, sijui kina Abuya, kazi yake huwa ni moja tu, control tempo ya team na kuipandisha tempo ya team. Bas, kwa hiyo nafikiri kwenye eneo hilo kucheza na Maxi na Duke Abuya au sometimes unapokuwa Mudathiri, unaisababisha sana timu pinzani kama haina energy ya kutosha, kwanza kusustain kwenye game inakuwa ni ngumu.
Ndio. Ndio. Kwanza kusustain kwenye game inakuwa ni ngumu. Kuna msanii mmoja wa Bongo Flava aliimba utu na utulivu, kwa utu mkubwa na utulivu mkubwa, na kwambia endelea kusalia nasi ndani ya Sport Zone, na hii ni Nakivona Sports. Nikwambie tu tutakwenda break, tukirejea tutakuja kwenda kuwatazama wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar ambao wako chini ya kocha mkuu Mtanzania mzawa, golikipa ambaye amepita kwenye miamba ya soka Simba na Yanga, Juma Kaseja Juma. Usiondoke, baki hapa hapa Nakivona Sports. Asante kwa kusalia papo mtazamaji wa Sport Zone. Tunaendelea kuchakata yale ya soka. E bana, twende tukawatazame Kagera Sugar, uwepo wa Juma Kaseja Juma.
Naam.
Watu wengi walitegemea kuona mambo yanaweza kuwa ni kombo, lakini toka amepewa mikoba anaendelea kufanya makubwa na surprise package kwa Watanzania wale wengi.
Yeah. Wana Nkurukumbi. Yeah, wameamua kumkabidhi timu na alishacheza hapo, ukiacha Moro United, ukiacha Simba, Yanga, Mbeya City, KMC.
Ndio.
Nafikiri Kagera sio mazingira mageni kwake kwa sababu alishacheza, lakini pia alishakuwa kocha wa magolikipa.
Mageni kwake.
Nafikiri chini ya kocha Mecky Maxime wakati ule, yes.
Meki Maxime, ndio.
Kwa hiyo ni mazingira familia kwake ambayo anayafahamu vema, na bahati nzuri ni kwamba kuishi kwenye mabenchi ya ufundi hata ya national team ya under 20 na kadhalika, inaweza ikawa wakati mwingine inaleta eneo zima la uzoefu kwenye namna ya kuicoach team. Hakuwahi kuwa head coach kwenye timu nyingine yoyote, labda kwenye ngazi ya maeneo mengine ambayo labda hatuyafahamu, lakini kwa sasa ndio anakwenda kusimama kama mtu ambaye timu ikisheki ile mikuki inamhusu yeye, timu ikifanya vizuri maua yanamhusu yeye.
Ndio. Ndio.
Sasa effect ambayo mara nyingi tunaizungumza kwenye hawa makocha wapya, hata kama asingekuwa Kaseja, Mara nyingi timu wanasema inakuwa kwenye honeymoon. Kiswahili kizuri wanasema fungate, sio?
Fungate hapo.
Kocha anapokuja mpya kwenye timu, takriban mechi 5 mpaka 6 za mwanzo, kwa research inavyoonyesha, timu inakuwa ina uhai sana, inakuwa active kweli kweli. Sababu kila mchezaji anaona nina fursa ya kumuonyesha mwalimu mpya, naweza nikameki kwenye kikosi chake cha kwanza kila mara, sio?
Ndio.
Lakini namba 2, ikiwa sasa ni kocha ambaye anawafahamu wachezaji wa Kitanzania ama wachezaji wa Kiafrika, kwa sababu timu zetu hizi zinakuwa siku hizi zina foreigners kibao. Hao Kagera wenyewe wana kina Shafan Siwa, sio? Wana kina Peter Lwasa, hao ni wageni, sio?
Ndio. Kina Eric Mwijage.
Inaweza kuwa Kaseja asiongeze vitu vingi sana vya kiufundi, lakini akawa ameongeza vitu vingi sana vya kisaikolojia.
Ndio.
Yaani hizi ni moment ngumu. Timu ilikuwa kwenye nafasi za mbili za chini, sio? Tuna boost kitu gani cha kwanza? Wanajua timu ina fitness. Anajua wachezaji wanaweza kuishi kwenye eneo la kiufundi vizuri, tukatekeleza mbinu zetu sawa.
Ndio.
Lakini namba moja huwa wanatibu sana saikolojia. Jamani, haijaisha hii. Hii mpaka iishe, sio? Ndio maana mechi yake ya kwanza tu ya ligi dhidi ya Pamba, ametanguliwa kwenye mchezo, anarejesha bao, lakini Shafan Siwa na Peter Lwasa wana capitalize point 3 wakazipata. Ni boost nzuri.
Ndio.
Wanakuja kucheza na timu ambayo pia imeongezewa boost ya kocha, kwa maana Mgunda na Mungo, hao wananyongeza wachezaji bora tu akina Najim Musa, akina Karabaka, lakini wana capitalize, wanashinda 3-0 mechi ya CRDB ya hatua ya 32.
Namungo. Ndio.
Tena hapa kuna mambo mawili, kuna Kaseja na kuna ingizo la mchezaji aliyekuwa pia kwao, Mubaraka Hamza Ngamchia, ambaye pia alifunga mabao mawili kwenye ushindi dhidi ya Namungo, yeye pamoja na Shafan Siwa kutoka Kenya ambaye alifunga bao moja.
Baraka. Ndio.
Kwa hiyo unaona ni reunion, ni kama muungano mpya wa Kaseja na baadhi ya wachezaji ambao walishakuwa Kagera, lakini nini kimezaliwa kipya kwao? Mazingira ya ushindi. Nasema hata mwanafunzi aliyezoea kufeli huwa kwenye maswali ya 50, maswali mawili tu yanatosha kumuonyesha kwamba amefeli mtihani. Lakini aliyezoea kufaulu, hata maswali 10 ya mwanzo yakiwa kigongo, anaamini sijafeli. Sasa wameanza kurudi kwenye winning ways, nyakati na njia za ushindi. Unaposhinda unatengeneza saikolojia ya kuamini kesho kila ninachokikosea naweza nikakigeuza kutoka jiwe kuwa dhahabu. Ndio kitu ambacho kwa Kaseja effect ya moja kwa moja. Lakini namba 3 na mwisho kwa Kaseja, ana bango nyuma ambalo linasomeka yeye ni mshindi.
Ndio.
Akiwa Simba, akiwa Yanga na national team, anasomeka kama ni mtu ambaye ana influence kwenye team. Ukimtazama yeye una million reasons, baadhi ya sababu zaidi ya milioni kwamba tuko na mtu ambaye amesha prove. Hakuna kitu kizuri kwa wachezaji kama kuwa coached, kuwa na mkufunzi ambaye amesha prove kwenye level za juu. Kwa mfano kadogo tu, Madrid ambayo ilistruggle mara nyingi kwenye UEFA miaka hiyo mpaka Ancelotti anawapa ubingwa.
Ndio.
Ancelotti tayari alishakuwa ni mshindi sana AC Milan, lakini mwangalie Zizou ambaye alisha prove kwenye kiwango cha World Cup winner, Euro winner, Champions League winner, Ballon d'Or winner. Alivyoichukua alishinda UEFA mara 3 mfululizo.
Ndio.
Hiyo ndiyo sifa ya mchezaji mkubwa ambaye amesha prove kwenye limiti za kutosha anapokabidhiwa kikosi ambacho anapaswa kukiongoza.
E bana, jokofu la NBC liko sawa sawa, na hii ni mechi ambayo Dodoma Jiji walipata changamoto na alhamdulillah wako kamilifu kwa ajili ya kwenda kucheza dhidi ya Simba Sports Club. Simba na Dodoma Jiji ni mchezo ambao utapigwa siku ya Ijumaa. Ni mchezo ambao ulitarajiwa kuchezwa, lakini changamoto za hapa na pale zikaukhairisha huo mchezo.
Na
Simba anaingiaje mchezo wa kiporo huu ambao unakwenda kukamilisha ule mchezo ambao ulikuwa ukisemwa sana, Simba na mchezo mmoja, Simba na mchezo mmoja.
fainali, kwa sababu ligi ina michezo 30, 10 la kwanza la kutengeneza timu, 10 la pili tunasema unapambania nafasi.
Ndio. Ndio. Kama mwezi wa Ramadhani.
Kwa sababu kuna makumi matatu kwenye mechi 30.
Ndio.
10 la pili mara nyingi kupambania nafasi ipi, lakini 10 la mwisho mara nyingi kwenda kukamilisha zile plani za yale makumi mawili yaliyopita. Kwa kila mechi kwenye ili 10 la mwisho mara nyingi inakuwa ni fainali.
Ndio.
Binafsi naiona ni fainali nyingine, japo ni ligi kuu, lakini ni mechi ambayo itachezwa kama knockout, kwa sababu Simba anafahamu gap la pointi 4 alionalo yeye na Young Africans ambaye anaongoza ligi ya 58 points na Simba 54.
Ndio.
Moja ya vitu vitakavyofanya lile gap lionekane liko narrow, jembamba sana, dogo, ni pamoja na Simba kushinda mchezo dhidi ya Dodoma. Maanake watakuwa na pointi 57. Ikitokea wameweza kucapitalize kwenye mechi, vitu vyote wameshinda. Maana yake kitakachofanyika ni kwamba hiyo pointi moja ambayo itabaki kama gap ndio itatengeneza pressure kwenye msimamo wa zile timu mbili pale juu. Kwa hiyo ni mechi ambayo inachezwa kwa discipline ya hali ya juu. Niliona Fadu mechi yao ya CRDB ilivyokuwa, namna ambavyo walifanya mabadiliko kadhaa ya wachezaji.
Na kuweza kutunza nishati ya baadhi ya wachezaji akiitazama mechi hii ya kiporo. Wangependa kwenda kwenye break ya ligi wakiwa tayari wameclose, wamefunga lile gap ambalo linaonekana la pointi 4 wala kusalia moja, mpaka pale ambapo mchezo wao wa dabi utatangazwa tena ni lini, lakini ingependelea Simba kuona ina close kwanza hilo gap kabla ya kujua kiporo chao kitakuja kuchezwa lini. Lakini ni one of the best games kwa sababu hata Dodoma wanajiangalia nafasi waliokuwa nayo si nafasi njema sana, kwa sababu wamepishana gap dogo sana. Timu namba 9 mpaka timu namba 13 zina gap dogo, ni wastani wa michezo miwili tu timu inakwenda katika nyakati nzuri. Na Mecky of course kikosi chake ukikiangalia kwa sasa kimekuwa bora. Mechi ya mwisho walipoteza dhidi ya Tabora kama unakumbuka pale Asamwi, bao 1-0. Kwa hiyo ni nyakati za kukusanya points kadri inavyowezekana, kwa sababu kuna timu ambazo zinapambania ubingwa kucheza kimataifa, lakini kusalia hicho ndicho kitu ambacho kwa Dodoma utakiona. Mechi iliyopita dhidi ya Dodoma ilikuwa ngumu mpaka ikaamuliwa kwa mkwaju wa penalty ya Jean Charles Ahoua. This time tena tunategemea inaweza ikawa mechi nyingine tough tough sana.
Bwana, nikushukuru sana kwa wakati wako, lakini pia mtazamaji atakuwa amenufaika na mengi kweli kweli. Asante sana Godlisten MURO.
Asante sana Hamisi Yayara, nimefurahi pia tumekuwa na moment bora sana.
Bana, huyu ni Godlisten MURO anakuambia shukran tele kama pishi la mchele. Nikushukuru wewe ambaye ulikuwa nasi mwanzo hadi tamati, lakini kwa nguvu kubwa sana ya Bejez Logistic Company Limited, mwamba wa bahari ambaye anahusika na swala zima la usafirishaji. Watumie leo upate manufaa na faida kubwa katika biashara yako. Nami naitwa Dos Santos Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Nikutakie wakati mwema, endelea kufuatilia Nakivona Sports. Kwa heri.